Bibi, tunazungumzia nini?
Leo tunazungumzia umuhimu wa ushauri nasaha.
Wenzetu wazungu wana huduma au biashara kabisa ya saikolojia. Je, Watanzania tuna tamaduni ya kwenda kupata ushauri nasaha au tukiwa na shida tunaenda wapi dada?
Naweza kwenda kwa wale wa nani wale wanaotoa ushauri kwa wanawake wale ambao ni wakina mama ambao wanajitegemea, kusaidia wanawake ambao wananyanyaswa kwenye ndoa zao.
Kuna matatizo mengine binafsi naweza nikatatua mimi kama mimi, na kuna mengine ambayo yanakuwa yanazidi uwezo. Ha? Kwa hiyo naweza nikamwona mtu ambaye ana busara, ina maana mtu mwenye busara anaweza kuwa kijana mwenzangu ambaye tunalingana kwa umri au vile mtu ambaye amenizidi umri.
Kwa sababu kama mimi kijana siwezi kujua mambo mengine ya mbele. Ukiwafuata watu wazima wanakuelekeza vizuri.
Wewe sasa hivi ukiwa na shida, ukiwa na stress, ukiwa na mawazo, hujui wapi kwenda kupata ushauri, ambapo sio ndugu, yani sehemu ambayo ni ofisi labda tuseme.
Sijui kwa kweli.
Tunakuwa na utamaduni wa kuwaona wazee wenye busara, lakini pia wapo watu wanaotoa ushauri kama hawa wa ukimwi labda, ila kwa wengi pia wenye imani zao wanakwenda msikitini au makanisani kuwaona wahusika.
Wana kawaida ya kuhifadhi zile siri.
Wanahifadhi siri.
Inaenea hivi sasa habari za watu mama, unasikia kwamba oh, mtaa huyo yule wana ugomvi na mke wake siku hizi wiki ya 5 mume hajarudi nyumbani. Watu wanajuaje kama tunaenda kwa washauri na wanahifadhi?
Hamna kwa kweli, hapo ni kwamba hamna siri.
Hata wakwe labda tunawendaga ushauri nao wanaeneza kwenye ukoo wakati mwingine.
Wakati mwingine huwa wanaeneza.
Hata serikalini kwenyewe siri hazipo.
Mtu unamwambia siri kwako wewe mwenyewe, haja mtu kwa labda nyinyi wawili tunajua, lakini yeye anamwambia mtu mwingine tofauti na wewe.
Ni jinsi ambavyo mtu unakuwa umefunzwa kwenu, kama vile yani unakuwa na tabia umbea umbea, ungekuwa umekanywa toka mdogo usingekuwa nayo tabia.
Hamna wale wa counselors wanaoitwa washauri wanafunzi wapo?
Wapo.
Je, wanafunzi wanaenda kwao?
Baadhi ya wanafunzi wanaenda.
Tuendelee kushusha watu bibi, alafu baada itaendelea. Brother, wewe katika maisha kuna wakati tunakutana wakati mgumu katika maisha, biashara, wapi unaenda kupata ushauri?
Kutokana na sisi Tanzania sisi tunavyoishi na kwa sometimes sina ili imani ya dhati inakuwa sina, kwa sababu najua nikimwendea huyu hasa hasa kitakachoendelea tu ni unafiki.
Mimi nashauri watu wangeenda kwa counselors kwa sababu hata mimi mwenyewe nasomea masters ya psychology.
We, ongea mama.
Kwa hiyo yani wale ma counselors wanasoma zile sheria za kuhifadhi siri za watu ili counselor uwe mzuri na watu wakuamini na wakukubali. Kuna sheria ambazo wanazisoma. Kwa hiyo ukienda kumweleza siri zako, kama ni counselor mzuri hazitoi hata siku moja, na kama atazitoa hata mention jina lako, labda ile kesi imemshinda, yani imekuwa ngumu sana, ataenda tu kumweleza mtu mfano ile kesi ili yule mwenzake amsaidie, alafu anarudi kwa yule mshauri, yule mtu anahitaji ule msaada anampatia.
Nasikia hiyo.
Lakini hawa watu wanafaa sana katika jamii kuliko hata familia.
Kwa hiyo hata kama anaenda kwa kupata reference kwa referee mwingine ambaye ni mtaalamu zaidi, hataji jina lako.
Hataji jina lako, hata unapokaa hapataji.
Kwani wale counselors na psychology hawana hiyo chembe chembe ya kutaka kutoa habari wanayojua?
Mimi nasomea hiyo na still ni mwalimu, lakini napenda wanafunzi wengi kujua matatizo yao na wananieleza, na yale matatizo nikiona yako complex siendi kumention jina la mtu fulani mtu fulani, isipokuwa anasema kuna hiki na hiki na hiki, mtu anakusaidia.
Sasa wewe hicho kichwa kimejaa matatizo ya wanafunzi wengi hapo, kibao wamekufuata. Huko nyumbani umekaa na ndugu zako na ikatokea huyu mtoto anafanana na yule, unajua kuna mtoto shuleni kwangu na haujawahi kutoa kwa staili hiyo. Kwa sababu umbea hautoki kwa staili ya ajabu kwamba unakasikiliza.
Dani hapa hawezi kukubali kwa sababu Watanzania wanamwangalia na Watanzania wengi wako nao karibu, hawezi kukubali, lakini hiyo lazima itakuwepo. Damu Watanzania iko kwenye damu.
Umbea ni kwenye damu.
Ipo kwenye damu kwa Mtanzania yoyote.
Kufuta kuficha siri.
Jamani, uongo?
Mtanzania kama Mtanzania hata aende kusoma miaka 10, nafikiri udhaifu huo bado atakuwa nao tu.
Watanzania kama Watanzania inabidi tubadilike kwa mfumo mmoja. Endapo kama tutaweza kuanza kwa awamu, kama mtoto unavyoweza kumpeleka chekechea, alafu akatoka chekechea akawa anaelewa ABC, nasi kama tutajengea mfumo kama ule tunaweza tukabadilika.
Tena ni muhimu kuanzia primary level, kwa sababu Vijana wengi wanaharibikiwa kwa sababu hawapati counseling. Na unakuta pia katika kesi ya wanafunzi unakuta mtu anaingia science labda afu anakuja na fail. Kwa sababu gani? Hajapata counseling. Au vijana anaamua mtu labda hana wazazi, hana nini, anaamua kujiingiza kwenye madawa ya kulevya kwa sababu hajapata ile counseling. Kwa hiyo counseling ni muhimu sana katika jamii. Kama wale ma counselors wataitumia vizuri kwa ajili ya kuleta faida katika jamii.
Mwanzo wa kipindi tumeona kabisa kwamba sisi ni Waafrika na Waafrika tumezoea kwamba ushauri unapata kwa mababu wale wazee. Hii tamaduni iendelee kwamba mkubwa wako tu, yani wewe hamna haja ya kusomea, tutaenda tu kwa kakaangu hapa, yeye ndo anipe ushauri.
Kuna concept nyingi hawana, hizi skills za counseling hawana, na huenda ikawa hajakuwa exposed katika mazingira mbalimbali. Kwa hiyo akawa na ufinyu mdogo wa mawazo ambao wanaujua kwa ndani, lakini ni mdogo. Kwa hiyo yule mtu akipewa, huenda usimsaidie sana.
Kwa hiyo utu uzima sio dawa.
Yaani sio kufuata 100% asilimia tu kidogo. Ila hawa specialist ndio wazuri kwa sababu ma psychologist wa kila kona wamepitia kwa watoto, vijana, wazee, jinsi ya kuwashauri matatizo mbalimbali, matatizo ya kifamilia, matatizo kama ni ya mtu mmoja, vitu kama hivyo.
Tufanye nini sasa hapa Tanzania katika hili swala?
Cha kufanya ni kwamba serikali ijitahidi kadri ya uwezo wake iongeze hawa ma specialist wa psychologist. Ma psychologist wawepo katika kila ngazi. Kuanzia primary, sekondari na hata kwa ajili ya kucancel familia mbalimbali.
Kila mtu anaweza kuwa mshauri nasaha. Mimi kwa Bikoroboto, yeye kwangu kama marafiki. Ni salama hiyo kila mtu kutoa ushauri?
Si salama.
Tukiwa tunaendelea kudadavua mada, hebu tuone watu wa mtaani wana maoni gani juu ya hili swala.
Tanzania kama Tanzania tuna haja ya kuwa na washauri ndio.
Kwa sababu imeonekana kama watu wengi huwa wanapata matatizo kutokuwa na ushauri.
Unaweza ukawapata labda milioni 40, milioni 50. Ili uweze kufanya biashara yako iwe nzuri, lazima uende kwa mtaalamu, mshauri akushauri utafanya biashara gani.
Washauri tulionao kwa fikra zangu naona hawatoshi.
Wengi wako mjini, hawako sehemu za mikoani, wilayani, hawapo.
Washauri kwanza wenyewe waliokuwa sasa hivi wapate elimu ya kutosha.
Tatizo ni kubwa sasa, hao washauri pia waliokwenda shule vile vile. Ukienda kumuona mshauri, huwezi kumuona bila pesa. Sasa mtu hana pesa na ana tatizo, unafikiri atakwenda kwa mshauri?
Mtu anaenda kupata ushauri kwa mtaalamu aliyosomea mambo ya ushauri, utakuta anatoa siri, unaona.
Siri wanatunza kwa kweli. Kwa hao waliopo wanatunza siri. Sema hawajasambaa sehemu nyingi.
Ni wachache sana ambaye mtu anaweza akakutunzia siri. Unaweza kaenda kumueleza kile kitu, sawa? Baadaye akaja labda akamueleza yule mtu ambaye ulikuwa labda wewe labda ulikuwa una kitu naye.
Sasa hivi ile siri inatoka katika vyombo vya habari, utakuta hata watu wengine, raia wengine wanaogopa, unaona.
Mtu anachukua uamuzi labda kujinyonga au aweza kukimbia, unaona? Labda mtu alikuwa na familia yake akaamua mtu akaikimbia hata familia yake.
Baadhi ya watu wengine huwa wanajiua au kwenda katika mwelekeo ambao sio sahihi, kama kuvuta madawa ya kulevya au ukahaba au kuingia kwenye ujambazi.
Ambapo sasa hapo yeye angepewa ushauri asingefanya hivyo.
Hawa washauri ambao wapo kwa sasa hivi wajaribishe kutoka kwa wananchi kuwashauri, sio wananchi wawafuate.
Mshauri hawezi kumfuata mtu kwenda kumuelezea kwa sababu hawezi kujua una tatizo gani, ila wewe ni rahisi kumfuata mshauri. Kwa hiyo akijitangaza mshauri, niko mshauri mimi labda Millennium Towers, nashauri masuala ya ndoa, mtu atakwenda.
Hayo yalikuwa ni maoni ya watu mtaani. Sasa mada inaendelea.
Ni vizuri hao wataalamu wa saikolojia wawepo. Sasa ukiangalia matukio mengi yanayotokea hasa vijana au pengine watu wazima kujinyonga ni kwa sababu ya kukosa ushauri. Tunakuta amepata shida imejaa moyoni, akilini. Sasa anashindwa akimbilie wapi kupata ushauri. Matokeo yake mtu anafanya uamuzi wa kujua.
Mtu anaweza kawa ukachizi, kawa kichaa. So, msongo wa mawazo ukizidi wakati mwingine na akili kidogo inaweza kashindwa kufanya kazi.
Kwa mfano naenda kwa Big Roboto naomba ushauri. Alafu Big Roboto napoomba ushauri unapeleka kwa mtu mwingine. Kwa unaniharibu kisaikolojia.
Utakuta wanafunzi wanafeli kwa sababu ya matatizo. Utakuta mtu mwingine shule haji, anakaa tu nyumbani, anakuja siku za mitihani anafeli. Kwa hiyo ni vizuri kukaa na hao macounselors ili waweze kutusaidia.
Wewe umeona mwanafunzi urafiki zako akiwa amekaa akiwa na mawazo, akiwa hana amani kutokana na kukosa ushauri?
Ndio.
Mfano wa tatizo ni kama matatizo gani wanakuwa nayo?
Utakuta labda nyumbani, yani ada ya shule inasumbua mpaka aanze kuchanga shangazi, mjomba, afu mtoto anakuwa na moyo wa kusoma. Kwa vile mzazi ambapo anakuwa hampi mwanae matumaini kwamba basi mwanangu nenda shule, mimi nitatafuta ada.
Utakuta mtoto anamlazimisha mzazi, basi njoo ongea hata na mwalimu ili aweze kunielewa, lakini mzazi anamwambia nitakuja kesho, nitakuja kesho kutwa.
Serikali yani ijaribu kuwekeza kuzalisha macounselors wengi katika level mbalimbali. Na ikishazalisha jamii ieleweshwe umuhimu wa hawa counselors.